Viongozi wa jeshi na viongozi wa serikali. Viongozi wa jeshi na viongozi wa serikali. Tutalinda maliasili zetu. Tutalinda maliasili zetu. Kwa ajili ya kizazi hiki na kizazi kijacho. Kwa ajili ya kizazi hiki na kizazi kijacho.
Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii anayeshughulikia sekta ya utalii, Bwana Nkoba Mabula amezitaka taasisi zote zinazojihusisha na masuala ya utalii na uhifadhi kuwapa nafasi vijana waliopatiwa mafunzo ya uhifadhi ili kutimiza dhamira ya serikali ya kujenga rasilimali watu wenye weledi katika sekta ya utalii na uhifadhi. Hatua hiyo pia itasaidia kupunguza migongano baina ya binadamu na wanyamapori. Amesema hayo wakati wa mahafali ya tano ya Chuo cha Mafunzo ya Maliasili kwa Jamii Likuyu Sekamaganga, ambapo amesema mafunzo yanayotolewa chuoni hapo ni uwekezaji mkubwa wa serikali ambao tija yake itaonekana pale wahitimu watakapopata fursa ya kutumika katika jamii na taasisi mbalimbali.
Chuo hiki ni nguzo muhimu ya wizara katika maeneo makubwa matatu. Mosi, kujenga rasilimali watu wenye weledi katika utalii, lakini pili, kuimarisha uhifadhi unaojikita kwa jamii, na tatu ni kupunguza migogoro kati ya binadamu na wanyamapori kupitia askari wa wanyamapori wa vijiji, yaani VGS. Endelee kutoa wito kwa taasisi zetu TANAPA, TAWA, TFS na wadau wote wa uhifadhi kuendelea kuwatumia na kuwaendeleza vijana hawa waliopata mafunzo hapa. Naomba nimpongeze waziri wetu Daktari Ashatu Kijaji, mbunge, waziri wa maliasili na utalii, Hamad Hassan Chande, naibu waziri wa maliasili na utalii, lakini pia na katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Daktari Hassan Abasi kwa juhudi zao za kusimamia mageuzi katika sekta hii ikiwemo uboreshaji wa miundombinu, huduma za utalii na kuanzishwa kwa tuzo za utalii na uhifadhi kama chachu ya ushindani na ubunifu miongoni mwa wadau.
Kwa upande wake, mkuu wa chuo hicho Bi Jane Nyau amesema kwa mwaka wa masomo 2024-2025 jumla ya wanafunzi 115 wa kozi ya utalii na uongozaji wa watalii wamehitimu mafunzo hayo. Amesema kati ya wanafunzi hao 64 wamehitimu ngazi ya stashahada, wanafunzi 51 wakihitimu ngazi ya stashahada. Bi Nyau ametoa wito kwa wakazi wa mkoa wa Ruvuma kuchangamkia fursa ya kujiunga na chuo hicho ili kupata elimu itakayowezesha kunufaika na rasilimali za utalii zilizopo katika maeneo yao.
Kwa natoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Ruvuma wakitumia chuo hiki vizuri, kwa sababu chuo hiki kimekuwa muhimili sana katika kutoa mafunzo hasa katika ngazi ya uhifadhi wa wanyamapori wa vijiji, uhifadhi wa misitu wa vijiji, lakini pia kwenye ngazi ya uongozaji ya utalii na uongozaji wa watalii. Ukiangalia kwa asilimia kubwa tunapata sana washirika wa mafunzo kutoka kwenye mikoa mingine, hasa mikoa ya kaskazini na mikoa ya kanda ya Ziwa. Tunapata washiriki wengi kutoka Arusha, Moshi, Shinyanga, Mwanza, lakini wakazi wa Namtumbo bado hawajachangamkia hii fursa. Kwa hiyo natoa wito kwa wakazi wa mkoa wa Ruvuma, wilaya Namtumbo, lakini na ukanda wa kusini kwa ujumla, wakitumia vizuri chuo hiki kwa sababu kinatoa mafunzo ambayo yanawezesha wanafunzi au wahitimu kuweza kuajiriwa katika sekta tofauti tofauti, lakini pia kuweza kujiajiri.
Na baadhi ya wadau wa uhifadhi wamesema chuo hicho kimeleta manufaa makubwa katika uhifadhi ngazi ya jamii. Akizungumza kando ya mahafali hayo, afisa wa shirika la GIZ Kilian Zimbiana amesema chuo hicho kinachangia kuongeza uelewa wa jamii kuhusu uhifadhi endelevu na matumizi sahihi ya rasilimali za maliasili.
Kwa sasa kuna changamoto kubwa ya migongano baina ya binadamu na wanyamapori hasa kwa nchi nzima. Kwa mfano, zaidi ya wilaya 84 zina changamoto ya migongano baina ya wanyamapori na binadamu. Sasa uwepo wa chuo hichi kinachozalisha wataalamu hasa hasa askari wa wanyamapori wa vijiji, yani VGS, wamekuwa ni msaada mkubwa wa kusaidia kurudisha wale wanyama wanavyotoka hifadhini kuja kuharibu labda mazao au kujeruhi watu. Ni timu ya kwanza ambayo inakuwa inahusika kurudisha wanyama hifadhini. Kwa hiyo uwepo wa chuo kama hiki tumekuwa tukiona ni msaada mkubwa hasa hasa kwa maaskari wa vijiji. Tumekuwa tukifadhili hao maaskari katika ngazi ya vijiji ili wakae karibu na maeneo ya vijiji na karibu na hifadhi.
Diwani wa kata ya Likuyu Sekamaganga Kasim Gunda ameiomba serikali kuharakisha malipo ya kifuta jasho kwa wananchi wanaokumbwa na madhira yanayotokana na migongano baina ya binadamu na wanyamapori.
Tunazo changamoto za ucheleweshwaji wa Utoaji wa kifuta jasho na kifuta machozi. Fedha zinachelewa, zinaleta makelele sana kwa wapiga kura wetu. Lakini tunayo changamoto ya mnyama tembo. Kwa mujibu wa kanuni za ufukuzaji wa tembo, askari hawaruhusiwi kufukuza tembo wakati wa usiku. Sasa kwa kuwa tembo ana akili zaidi ya binadamu, sasa yeye anashambulia usiku tu kwa sababu anajua yuko salama zaidi. Kwa hiyo naomba watu wa wizara kuendelea kutupa mbinu kila wakati namna gani tuweze kukabiliana na mnyama tembo.
Na baadhi ya wahitimu wa mafunzo hayo wamesema elimu waliyopata itawasaidia kutoa elimu kwa jamii kuhusu hifadhi, kuanzisha shughuli za utalii na kuchangia maendeleo ya maeneo yao.
Jina naitwa Cloud Vinton Kanosa. Changamoto ya ajira kiukweli ipo, lakini ninachojivunia kwa hata wewe unaona ndugu mtangazaji, nature ya chuo chetu tofauti na vyuo vingine. Tunaona vyuo vingine wakihitimu wanavaa majoho, lakini sisi tofauti, sisi ni maafande. Kwa hiyo naweza kusema nikienda nje kidogo nitakuwa competent zaidi.
Kwa majina naitwa Zulieta Papias Fideli, nimetokea mkoa wa Tabora, wilaya ya Kaliua. Ni muhitimu wa kozi ya askari wanyamapori wa vijiji. Baada ya kumaliza mahafali haya, ninakwenda kufanya kazi moja kwa moja katika wilaya ya Kaliua, pori la akiba la Luganzo. Pia nitasaidia serikali kuelimisha jamii katika utumiaji wa njia za kudhibiti wanyamapori wakali na waharibifu.